Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezea na vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu vimekuwa vikiwahusisha maselebriti wakubwa sana kutokea hapa 255 katika kiwanda cha burudani kwa asilimia kubwa sana, na hawa bwana wamekuwepo wanaitendea haki, naweza nikasema tasnia nzima au industry nzima ya burudani kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu aina ya creativity ambazo wamekuwa wakiziweka zimekuwa zikiwavutia idadi kubwa ya watu kujikuta kwamba anaendelea kufuatilia mziki wao, lakini pia kuendelea kuona kwamba kuna impact kubwa sana ambayo amekuwa akiitoa hawa kwa asilimia kubwa sana kila siku, na hichi ndio kitu ambacho kinazidi kuwafanya pia wanakuwa wanapata idadi kubwa ya watu kwenye mitandao ya kijamii, iwe ni Instagram, iwe ni YouTube, iwe ni Snapchat, iwe ni Audiomack, iwe ni Deezer, Spotify, Boomplay na mengine mengi ambayo wamekuwa wakitumia katika namna yao kuweza kuexpress maisha yao kwa asilimia kubwa sana, imradi tu waendelea kupata engagement, na hii engagement kubwa ndio ambayo of course inazidi kujikuta kwamba inazidi kuwasaidia pia kuendelea kujikuta kwamba anazidi kupata massive deals naweza nikasema, ambazo hizi zinakuwa zinaendelea kuongeza maokoto kila siku inapoitwa leo. So imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii kutokana na kwamba hili swala limekuwa likiwahusu hawa watu wawili na sio wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu, ambaye of course ni moja kati ya wasanii wakubwa sana kutokea hapa Tanzania, na of course wanazidi kuipeperusha bendera ya Tanzania kwa ukubwa sana, kwa sababu tumeweza kumuona Diamond Platnumz location yake right now yuko kipande cha Amsterdam akiwa na show mbili ambazo ataenda kuperform kipande tofauti tofauti. Ataanza Amsterdam na mwisho wa siku Sunday huku akiwa anaenda kuperform ngoma zake. Aliweza kuziainisha kwamba Jeje itapigwa pale, kwa Masava itapigwa pale, lakini pia na Shu itapigwa pale. Hizo ni ngoma ambazo of course zilitengenezwa kwa mlengo wa kwenda kuhit kipande cha Unyamwezini, naweza nikasema, na of course iliweza kufanikiwa katika project hiyo kwa sababu idadi kubwa ya watu imekuwa ikivibe na hizi ngoma na ikionyesha interest kubwa sana kuzidi kufurahishwa na vipaji ambacho wako nayo hawa watu wawili kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tuliweza kumuona pia Zuchu ameweza kuperform kipande cha Comoros hivi karibuni na aliweza kujaza kwa asilimia kubwa sana, na idadi kubwa ya watu waliweza kulock in katika mziki wake na kuendelea kuappreciate namna ambavyo amekuwa akifanya kazi na namna ambavyo anazidi kutoa yale matilio yake kwa ukubwa sana. So hivi vitu vinazidi kuonesha dhahiri shahiri ni kwa jinsi ambavyo wasanii kutoka hapa 255 bwana tunazidi ku elevate kwa asilimia kubwa sana katika engo ya music na kuzidi kuwa wakubwa kila siku, kitu ambacho of course kinazidi kuleta impact chanya kwa asilimia kubwa sana kwa upande wao, lakini pia na kwa mashabiki kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kuna jambo ambalo limeweza kutokea hapa katikati ambalo hili ndilo ambalo limezua gumzo kweli kweli na likiwahusisha hawa maselebrity wawili, lakini pia na wazazi wenza wa Diamond Platnumz, kwa sababu kabla Diamond Platnumz hajaanza kudate au kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Zuchu, alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na hawa wake zake wawili ambao ni tofauti katika kipindi cha mahusiano yake. Pia alikuwa katika nyakati tofauti tofauti, akianza na Zari the Boss Lady na mwisho wa siku mpaka kwa Tanasha Donna. Na kwa upande wa Zari the Boss Lady alifanikiwa kuweza kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, moja kati ya naweza nikasema nguzo kubwa sana kwa upande wake, kwa sababu amekuwa akimuinspire kwa asilimia kubwa sana kuzidi kuendelea kupambana kutafuta maokoto na kuhakikisha pia maisha yake yanakuwa 100% katika namna ambayo inakuwa good kwa kiasi kikubwa sana. Lakini nje ya hapo pia ukija kwa upande wa Tanasha Donna pia aliweza kufanikiwa kuweza kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior, na huyu naye amekuwa ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa upande wake, kwa sababu amekuwa akipendwa pia na mamake mzazi ambaye anaitwa Sandra, na hii iko wazi kwa sababu pindi ambapo huyu mtoto anakuwa anatoa 255 tu, basi huwa anaonekana mara nyingi ana roll sana na mamake Diamond Platnumz, ambaye huyu anakuwa anamkubali sana kwa sababu anakuwa anaona ile image ya huyu mtoto ni Diamond Platnumz mtupu kipindi ambacho yuko mdogo na vitu kaa hizo. So hivi vyote vinazidi kumvutia zaidi kuendelea kujikuta na lock in sana mama yake ambaye anaitwa Sandra au Mama Dangote kwa huu mtoto au kwa familia nzima pia na Tanasha Donna. That's why amekuwa akiinsist sana Diamond Platnumz ajikute kwamba anakuja kumuoa Tanasha Donna kuliko kumuoa mwanamke mwingine yoyote yule ambaye yeye anahisi kwamba atakuwa perfect. Yeye anaona kwamba Tanasha Donna ni mwanamke ambaye yuko perfect sana kwa upande wake. So hii inazidi kupeleka vitu vinakuwa ni gumzo sana kutokana na hichi ambacho kimekuja kutokea dakika ya mwisho hapa, ambacho kimezua mgogoro mkubwa sana kati ya wake wenza na mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye yuko naye right now, ambaye of course huyu bwana anapitia nyakati ngumu sana kujikuta mpaka kuweza kufunguka maneno mazito sana ambayo haya yameweza kushtusha idadi kubwa ya watu, hata Diamond Platnumz mwenyewe kwa kuweza kuona kwamba ni kama vile amefikia level ya hali ya juu kutaka kufanya maamuzi ambayo huenda pia akaja kumgharimu hapo baadaye siku za mbeleni, kwa sababu hakutarajia kitu kama hichi huenda kikaja kutokea kwa hivi karibuni. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu hawa naweza nikasema wakiweza wamechukua advantage bwana kuwa kwa sababu wamefanikiwa kuzaa na Diamond Platnumz au kupata watoto na Diamond Platnumz na kupata familia, basi wamekuwa wakichukua hii ni kama fimbo ya kuendelea kumchapia Zuchu ambaye bado hajaweza kufanikiwa kuweza kufikisha hiyo ndoto kwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz watoto, lakini pia kuweza kumfikisha katika level ambayo ni hali ya juu, japokuwa ndiye ambaye ameweza kumkamata Diamond Platnumz right now, na watu wengi wamekuwa wakiguess out kwa nini Diamond Platnumz aliweza kuachana na wake wazuri kama vile Tanasha Donna, Zari the Boss Lady, akaja kwa Zuchu, na wengi wao bwana wameshinda kujua kwamba Zuchu yuko tofauti tofauti sana na hawa. Kwanza ukija kwa muonekano wake pia yuko OG sana, hatujaweza kuona akifanya surgery na vitu kama hivyo, lakini pia amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana moyo wa kujitoa sana, especially tumeweza kuona hapa ameweza kumsaidia Angela kwa kuweza kumpatia gari, lakini nje ya hapo pia tumeweza kumuona akipigania haki asilimia kubwa sana za wanawake na vitu kama hizo. So vitu kama hivyo vimezidi kumvutia sana Diamond Platnumz na kuweza kuona kwamba ule utu ambao yuko nao huenda ni kitu kikubwa zaidi kuliko uzuri wa nje ambao yeye amekuwa akikutana na wanawake tofauti tofauti kama vile akina Hamisa Mobetto, akina Tanasha Donna, Zari the Boss Lady ambao ni wazuri kwa asilimia kubwa sana, lakini kuna vitu ambavyo wanakuwa na miss up kwa kiasi kikubwa sana, lakini kwa Zuchu yuko navyo. So hawa watu bwana wakawa wanaonekana wanazidi kumshinikiza Diamond Platnumz kutokana na kitu ambacho kimemkuta usoni mwake, ikionekana kwamba alitumia mafuta ambayo ni ya Zuchu ambaye aliweza kupewa naye, kwamba amefanya makusudi na vitu kama hivyo, ugomvi uweze kuwa mkubwa, na hii imeweza kumkasirisha sana Zuchu kuweza kujikuta anadai kwamba ni bora sasa akaweza kuachana ili aweze kupata peaceful mindset ya kuweza kutulia na kufanya vitu vyake katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.